Kwamba siku ya Tasua na Ashura, siku ya 9 na ya 10 itakuwa ni siku ya Jumatano na Alhamisi. Siku hizi mbili, hadithi zilizokuwa sahihi zilizonukuliwa kwa masahaba tofauti tofauti, Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri, Sayyidina Abi Huraira, Sayyida Aisha bint Abi Bakar, wote wakieleza kuhusu fadhila za saumu ya Tasua na Ashura na yapi ya kufanywa katika siku ya Ashura. Siku ya Tasua ni siku ya tarehe 9 Jumatano, Siku ya Ashura ni siku ya tarehe 10, itakuwa Alhamis. Siku mbili hizi ni sunna kufunga, na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alituambia ya kuwa atakayefunga Ashura basi hufutiwa madhambi ya mwaka uliopita. Bimaana, ikiwa wataka kusamehewa dhambi za mwaka wa 1442 basi funga siku ya 9 na ya 10 katika mwaka huu wa 1443. Kadhalika katika siku ya Ashura Bwana Mtume Muhammad alitoa mafundisho ya kuwa yoyote atakaye wakundua watu wake nyumbani, yani yoyote ambaye atawapatia nafasi watu wake nyumbani, akawalisha vizuri, akawavisha vizuri, akawakunjua kimatumizi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atamkundulia katika mwaka wote hunu. Yaani ikiwa wataka kuwafikiwa, kuruzukiwa na kukunduliwa katika maisha yako, basi katika siku ya Ashura jaribu wafurahishe watu wako nyumbani. Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari asema, tumeijaribu miaka kadhaa tukaipata ndivyo ilivyo. Yani siku mimi ikiwa nataka kukunduliwa katika huu mwaka, ikifika siku ya Ashura basi hubadilisha system ya chakula kwa watu wangu nyumbani, hubadilisha masala ya mavazi, hubadilisha mimi furaha mimi na wao, wakahisi kwamba leo ni siku nyingine.